Magonjwa ya figo ni changamoto nyingine kubwa inayowakabili wananchi wetu. Nimetaarifiwa kwamba katika kukabiliana na tatizo hili, hospitali ya Benjamin Mkapa ilianza kutoa huduma za upandikizaji figo mwaka 2018 kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na shirika la Tokushikai la Japani. Hadi sasa idadi kubwa ya wagonjwa wamepandikizwa figo na wengine wanaendelea na huduma za usafishaji damu. Kwa bahati mbaya, asilimia kubwa ya wananchi wenye changamoto hii na wenye vigezo vya kupandikizwa figo hawana uwezo wa kugharamia matibabu haya. Kwa wasiofahamu, gharama za huduma za kusafisha damu mara tatu kwa wiki kwa mgonjwa mmoja ni shilingi 900,000, na hiyo ni mbali na gharama za usafiri, vipimo vya damu na dawa. Aidha, gharama za kupandikiza figo ni shilingi zisizopungua milioni 35 kwa mgonjwa, ukiacha gharama zinazolipwa na bima ya afya na maandalizi ya yule anayetoa figo. Kwa kulitambua hilo, serikali ya Mama Samia katika kipindi cha mwaka 2023/24 mpaka 2024/25 ilitoa ufadhili wa zaidi ya shilingi milioni 700 kwa hospitali hii kwa ajili ya wagonjwa ambao hawakuwa na uwezo wa kugharamia matibabu hayo, ambapo wagonjwa 20 wamenufaika. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali hii ya Benjamin Mkapa ametuambia kwamba wamepokea ufadhili wa mradi wa ujenzi wa jengo la kituo cha umahiri cha upandikizaji figo chenye thamani ya Japanese yen bilioni 1.5 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 28. Ufadhili huu hakika utasaidia kuhakikisha kuwa huduma za matibabu ya figo zinapatikana kwa ufanisi, ubora na kwa gharama nafuu kwa wananchi wetu. Kupitia shirika hili, huduma za upandikizaji figo katika hospitali ya Benjamin Mkapa zilianzishwa, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wataalamu wazawa ambao wanatoa huduma ya upandikizaji figo kwa sasa.